Bwana ufanye na utende kama ulivyo Mungu. Tuko tayari, yote tumeyakabidhi kwako, tukiamini umesikia na umetenda. Ni ndani ya jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu tunaomba na kuamini. Amina, amina. Asante, asante. Niombe. Kaa, Mungu akubariki. Kaa, tunakwenda kupokea chakula kutoka kwa Bwana wetu kupitia mtumishi wa Mungu, mgeni wetu, dada yetu Rachel. Karibu sana, mlete, karibu sana na Mungu akubariki. Wakati anakuja, tupige makofi kwa Yesu wetu wa mbinguni ili asante sana. Karibu mama, na Mungu akubariki sana. Amina. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa sababu anatupenda na tunasema asante kuonana tena leo. Mungu atubariki sana. Sijui kama Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu na tunashukuru tena watumishi wa Mungu. Tumezunguka, tumejikuta tena tumerudilia hapa nyumbani. Amina. Hapa ni nyumbani na Mungu ni mwema, na nashukuru mchungaji wetu kwa kutupa kibali. Mchungaji, Mungu akubariki kwa sababu Mungu aliona leo tukutanane na Mungu akapendezwa siku ya leo tuwe hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kanisa lote, Bwana Yesu asifiwe. Tumezunguka huko Bunda, tumefika huko, tumehubiri na Mungu akatusaidia. Salamu watu wakasema tufikapo huko tuwasalimie katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na wale wageni, mimi naitwa Rachel Deborah na Bisheko, tumbo wazi. Kiswahili unaweza kuniita Raheli na Kifaransa unaweza kuniita Rachel. Na Kiingereza ndio unaniita Rachel. Utasahau hizo majina zangu? Hautasahau. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunatembea, tukitembea kipaumbele na Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Tuzungumze maneno yetu katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 12, tusome mstari wake wa kwanza. Mwanzo 12 mstari wa kwanza. Mtumishi wa Mungu anaweza akapata, anaweza akatusomea. Mwanzo 12 mstari wake wa kwanza. Acha kwanza mimi nianzie hapa. Biblia inasema hivi: Bwana akamwambia Ibrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa yako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mpe mwenzako mkono, mwambie hivi, utoke. Amen. Unajua tuko makanisani lakini watu hawajatoka. Watu waliitwa hawajui wanaenda wapi. Na kama unaishi kanisani haujatoka, ndo matatizo nayo, ndo magumu nayo, ndo jaribu nayo, kwa sababu haukutoka. Ulizaliwa katika familia ya kimwili. Familia yako ni watu wenyeji waganga wa kienyeji. Familia yako ni watu walioa wanawake wawili wawili. Lakini wewe unashindwa kutoka. Lakini tutamuona huyu baba, jina la Bwana libarikiwe. Tutamuona huyu baba na kutoka kwake. Tunamzungumzia nani? Tunamzungumzia Ibrahim. Kichwa chetu cha neno tutazungumzia madhabahu. Kichwa cha neno tutazungumzia madhabahu. Amen. Katika kitabu cha Mwanzo tunapokisoma, ukianzia mstari wa kwanza mpaka mstari wake wa 5 ni kuumba Mungu, uumbaji wa Mungu. Ukifika kwa Mpaka mstari wa 5 unaona mwanadamu kupotea, maanguko ya mwanadamu. Maki tunaanza mstari wa kwanza, sura ya kwanza unaendelea mpaka sura ya 5. Bwana Yesu asifiwe. Maki sura ya kwanza na sura ya 5 tunaona uumbaji wa Mungu na maanguko ya mwanadamu. Manake aliumba mtu, akaumba manyama, tukaendelea Adamu nani, nyoka akaja akadanganya Eva na Adamu wakaanguka. Amen. Tukianzia sasa mstari wake wa 6 tunaenda mpaka mstari wa 11, tunakuta hapa katikati tunaona gharika, namna Mungu alikasirika, watu walitenda dhambi, Mungu akaangamiza watu. Bwana Yesu atusaidie. Tunaona na mji wa Babeli unajengwa, na tunaona Mungu kuvuruga watu lugha mbalimbali, kuchanga Mungu kubagua lugha na kuleta lugha maarifu. Kwa sababu gharika ilipokuja watu wote waliisha, kukabaki watu wanne tu, watu 8 tu ndio walibaki. Na wale watu 8 walipobaki ndio wale watoto wa Nuhu. Mlikuwa wale watoto wa Nuhu watatu, na wale watoto wa Nuhu watatu ndio wakaanza jenga mnara wa Babeli, wasifanyeje? Wasitawanyike. Maana tunaanzia kwa mstari wa 6, sura ya 6 mpaka sura ya 12 mpaka sura ya 11. Tunapokuja hapa kwa sura ngapi? Ya 12 ndio tumesoma. Amen. Tunaona wababu sasa, mababu. Katika Biblia tuna mababu wanne. Hawa mababu ndo msingi wa neno la Mungu, msingi wa kibiblia. Mababu wangapi? Wanne. Ndio tunawakuta hapa kuanzia 12 unaenda mpaka sura yake ya 50. Maana unamalizia 50 ndio tunakuta wababu. Ibrahim anaanzia 12 anaishia 15. Tunapomwona Ibrahimu tukitoka 15 turudi nyuma, Ibrahimu anaishia hapa 22, 12 22, anaendelea anakuwa Isaka mtoto wake mpaka 27. Tunatoka kwa 27 28 tunamuona nani? Yakobo. Yakobo anaanzia kusura ya 10 27 anaenda 35, 36. Tunamuona sasa Yusufu naye anaanzia pale anaenda mpaka 50. Ndio wababu wangapi? Wababu wanne. Bwana Yesu asifiwe. Leo kama tupo, kama leo tunaendelea kufundisha watu, tunaiga hawa mababu wanne walioibeba Biblia katika kitabu cha nani? Kitabu cha Mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukashindwa na mitihani unaisoma Biblia. Wakikwambia tuna wababu wangapi, sema tuna mababu wanne. Tunaenda kwa babu mwenyewe tunamsoma leo, anaitwa Ibrahimu. Hapa anaitwa Abrahamu. Huko kwa mbele anaitwa Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu atusaidie sana. Ndio tunapoenda hapo tunaitwa Abrahamu ni mtu aliyetukuka. Ni mtu jina lake Abrahamu, ni mtu aliyetukuka. Tukienda Ibrahimu, Ibrahimu ni baba wa mataifa. Maki ni vitu viwili tofauti. Jina lake la baba aliyompa lilikuwa na maana, jina la Mungu lilikuwa na maana. Hapo ndo tunaenda sasa alipoitwa na Mungu. Jina la Bwana barikiwe. Alipoitwa na nani? Na Mungu. Akafanya nini Ibrahimu? Ili atembee na Mungu vizuri. Ndio mstari wake wa 6 na wa 7. Ule nilimpatia asome, anaweza akanisomea sasa. Kama kuna mtumishi wa Mungu unaweza ukanisomea ile mstari wake wa 6, 12:6, Mwanzo mstari wake wa 6 na wa 7. Biblia inasemaje? Nani amepata anaweza akatusomea? Kuna mtu amepata? Tusomee sasa baba kama umepata.
Mwanzo 12
Mstari wake wa 6 na wa 7.
Biblia inasema Abrahamu akapita katikati ya nchi mpaka mahali Waamori na Wakanaani.
Ndiyo.
Siku zile walikaa katika nchi hiyo.
Ndiyo.
7. Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii.
Ndiyo.
Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea.
Amen.
Amen.
Madhabahu, tutaongelea madhabahu nne. Mazao manne. Hizi madhabahu nne, moja ni ya Shekemu. Hii moja ya Shekemu, madhabahu, nasikia madhabahu ni kanisa kwa sasa. Mnanielewa? Mnaposikia madhabahu ni nini? Ni kanisa. Kama wanawaambia mtoe, utoaji haukuanzia leo. Utoaji ulianzia wakati baba yetu Abraham. Amen. Lakini babu yake mwenyewe aliwavusha Nuhu, alianza kujenga madhabahu, akatoa sadaka. Mungu akamwambia, kwa sababu ya sadaka hii sitaangamiza tena dunia, kwa sababu unanitolea sadaka. Nimesikia harufu ya nyama inanuka mbele yangu. Watu wanajiulizaga Mungu anakula nyama? Mungu alikula harufu. Harufu iliponuka akaambia Nuhu na lapa, sitaangamiza tena dunia. Utoaji kwa mwanadamu ni kitu muhimu na ni kitu kenye wachungaji wanashindwa kuwazungumzia, wanawaambia mtaenda mbinguni. Hautaenda mbinguni na huko mtoaji. Hata leo sema mimi ninatubu, ukawa mtakatifu kabisa na miguu na mikono na kinywa na ulimi na macho yako ikatakatika, ukasema ni mtakatifu, midomo na mikono ukaviweka vizuri. Kama huko mtoaji, mbingu hauna. Hivi mnanielewa? Hiki ndio kitu kanisa linapaswa kujua. Unaona namna tunavyo hapa, tunajenga hili kanisa. Niliwaambia tuchange, tukachanga, si ndio? Zilikuwa hapa 2000 na ngapi? Leo iko 2000 na ngapi? Mwezi wa ngapi? Mwezi wa tatu. Tena ilikuwa kama mwezi wa tatu. Tukafanya michango. Tukasema kanisa, na unapoongoza kanisa mchungaji, watu hawajui kutoa. Hao watu ni wa kuzimu, hawako wa mbinguni. Basi wadanganye kama unaona makanisa zingine za zenye wale wengine wa mafuta na nini na nini na machumvi wanatoa. Wanajua siri ya utoaji. Lakini kanisa la Kipentekoste FPC, hizi zingine makanisa za Kongo kama za hawajui kutoa. Lakini Kongo wanajitahidi kidogo. Juu Kongo wakileta utoaji kanisani, kanisa aliishi. Sasa nyinyi mkianzisha mradi wa kanisa, watu wanapotea. Mradi ikiisha watu wanakuja. Sio ni kweli? Mradi ikianza tu watu mbona huonekani kwenye ibada za Jumapili na Jumatatu na Jumatano na Ijumaa? Aseme Bwana nimesongwa na mambo. Kumbe anaogopa michango. Na Mkristo haogopi vita. Anapambana navyo. Uwe na 1000, changa, Mungu anaona na wewe unatoa namna moyo wako ulipenda. Huyo baba akasema kwa sababu sauti ya kwanza Mungu kunitokea, ananiambia nchi hii nimekanyaga mguu wangu ni pahali pangu. Yaani inabidi nimjengee Mungu madhabahu ya Shekemu. Ndio inaitwa madhabahu ya kwanza ya wapi? Ya Shekemu. Amen. Inabidi nimjengee Mungu madhabahu ya Shekemu, nimtolee sadaka ya shukurani. Madhabahu ya Shekemu ni madhabahu ya shukurani, ya kusema Mungu, kwa sababu umenitoa katika nchi, umenileta katika nchi hii, sasa nimeona hii nchi, inabidi nikujengee madhabahu ya shukurani na nitoe shukurani zangu na niseme asante kwa kunikubali. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa hii kitu chenye hatujui, tunatoa toa, hatujui tunatoaje. Lakini napokuambia juu ya kutoa, hautaenda mbinguni kama haujengei Mungu madhabahu. Na madhabahu tunayoyajenga ndio haya. Madhabahu ya kwanza hayo ya wapi? Ya nchi gani? Inaitwa wapi? Shekemu. Ndio madhabahu Mungu nani hiyo Abraham alianzia kujengea Bwana. Madhabahu ya shukurani. Madhabahu ya kumwitika Mungu, kumkubali Mungu, kusema nimekukubali, tutaendana. Sasa wewe.
Mstari wake wa 8.
Mstari wa 8, Biblia inasema,
Ndiyo.
kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki wa Betheli, akaipiga hema yake.
Ndiyo.
Alikuwa na Betheli upande wa magharibi na Ai upande wa mashariki.
Mm-hmm. Ndiyo.
Akamjengea Bwana madhabahu huko, akaliitia jina la Bwana.
Akamjengea Bwana madhabahu, akalitia jina la Bwana. Haya madhabahu ni tofauti na haya tumeyazungumza. Haya madhabahu yeye yalikuwa madhabahu ya kila siku. Akipata tatizo anaenda pale kwenye madhabahu. Akikosea Mungu anarudi kwenye madhabahu ya Betheli. Madhabahu ya Betheli ni madhabahu ya maombi. Wewe madhabahu yako iko wapi? Uliza mwenzako, yako yako wapi? Muulize madhabahu yako yako wapi? Amen. Alikuwa akikosea Mungu anarudi Betheli, anamuomba Mungu. Hata ukisoma 13 mstari wa 4, mtumishi, hii Mwanzo 13 mstari wa 4 unaweza ukasoma. Inasema nini baba?
Mwanzo 13 mstari wa 4, Biblia inasema, napo ndipo palipokuwa na madhabahu aliyofanya hapo kwanza, naye Abrahamu akaliitia jina la Bwana hapo.
Ndiyo. Ndiyo. Amen. Maana haya madhabahu, yaani madhabahu yenye alikuwa naenda ni madhabahu haya. Muda alipotoka akaenda Misri, akamwambia mke wake, mke wangu, wewe ni mrembo, unapendezaka sana, hata mimi mwenyewe unanitisha kwa uzuri wako mama, kama hutaki nife, tukifika huko useme kama mimi ni dada yako. Kwa sababu aliogopa nini? Kifo. Oga unamtuma mwanadamu anafanya dhambi. Akasema uongo na mke akasema huyu ni kaka yangu. Mungu anayeona mbali. Huyo mwanaume wa Misri aisha pepeta macho tu. Kuna wanaume wengine hawanake wanawake warembo wanapita barabarani. Akipita mwanamke tu amevaa vizuri, amevaa kimini, ameacha miguu wazi, mwanaume anageuka nyuma. Ni uongo kweli? Roho ya shetani inamwambia kaangalie kazuri, katoto kazuri kameumbika kweli. Lakini huyo mama akasema huyu ni mwanamke mzuri. Ni nani? Ni dada yangu. Na akasema ni kaka yangu. Lakini mbingu zikaingilia kati. Zikasema haijalishi umeogopa, mimi sitakubali mke wako aguswe. Pigia Yesu makofi. Yesu anatutetea kwenye sisi hatuwezi tukajitetea. Yesu anatukumbuka kama vile tunavyomjengea madhabahu. Anaona hakuna kitu chako utapoteza. Nipo na wewe kwa sababu ya sadaka yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana katika madhabahu haya yenyewe ameyajenga yamemletea neema. Na alipotoka Misri akaenda Betheli kwenye madhabahu ya maombi, akaomba msamaha, nimesema uongo, kanirehemu. Tunaelewana? Hakuacha kumtafuta Mungu ili Mungu amrehemu. Ndio mimi nikwambia uishi na madhabahu yako karibu. Ishi na madhabahu yako wapi? Karibu. Kwa sababu ndio kwenye unaomba, wewe unaombea wapi? Akaenda tena kwa mfalme mwingine na akampenda mke wake. Na akaambia tena mke wako useme kama mimi niko dada yangu. Alidanganya mara mbili. Na alipodanganya tena mkurudi, akarudi tena akamwambia Mungu, akaenda tena Betheli akamwambia Mungu nisamehe, nimeshindwa tena. Huko tena nimesema uongo tena, tena ukaja kunisaidia. Mke wangu angekuwa amepelekwa. Tunaelewana? Kuna mambo unapoyakosa unazidi Nilijichanganya, umeniambia nitoke, nikaenda nikatoka na mtoto wa ndugu yangu. Wakati walikuwa na ugomvi wa Lutu na Abrahamu, watumishi wa Lutu na Abrahamu. Walipomaliza kupigana wakawaamua, kisha Abrahamu akamwambia Lutu, angalia mbele, nchi ni kubwa, tawanyika kivyako na mimi niende kivyangu. Amen. Na alipomaliza Lutu kuondoka, akajenga madhabahu. Maana wewe ukianzia 13 mstari wa kwanza utaona inayokuongelea. Lakini mimi nachukua tu ya madhabahu 13 mstari wa 18. Tusomee mtumishi wa Mungu. Biblia inasemaje?
Biblia inasema 13 na mstari wa 18, basi Abrahamu akajongeza hema yake, akaja akakaa kwenye mialoni ya Mamre,
Ndio.
nayo ni miti iliyoko Hebroni, akamjengea Bwana madhabahu huko.
Amen.
Amen.
Akamjengea Mungu madhabahu ya kusema Mungu umenisaidia. Ndugu yangu tulitaka kupigana na mtoto wa kaka yangu, lakini kwa huyu mtoto wa kaka yangu ameenda sasa kivyake, tuliachana wazima. Mimi niliitwa mwenyewe nikabeba na mtu mwingine. Ndio maana unapoitwa na Mungu hamkuitwa wawili. Ndio maana Biblia inasema hivi, unapotoa sadaka mkono wa ngapi? Mkono wa kushoto usifanyeje? Usijue, kwa sababu mkono wa kushoto ndio Lutu, utakuchanganya. Mathayo 6 mstari wake wa 3 ndio kitabu kinasema hivi. Huu mkono wa kushoto ni mkono unaokuzuia. Unaweza ukasema mimi pikipiki yangu leo naitoa sadaka hapa kanisani. Ukauliza mke wako akakwambia baba, kichwa chako kimerogwa, pikipiki ya watoto. Mke wangu nasikia moyo gani? Toka hapo na mapepo. Wewe ndio utapendwa kanisani, wewe ndio utapewa uzee wa kanisa. Mimi nakataa kwa sababu unauliza mkono wa kushoto. Baba, tusomee hiyo verse 6 mstari wake wa 3. Biblia inasema nini? Mathayo.
Mathayo 6
Mstari wake wa 3.
mstari wa 3 unasema, Amini nawaambieni, nimekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume.
Hey, amen.
Amen.
Unapotoa sadaka, mkono wako wa kushoto usijue. Mkono wako unapojua wa kushoto utazuia hiyo sadaka usiitoe. Sadaka yako inajua Mungu. Nilikwambia hivi, unapotoa sadaka ni kazi kubwa ya kukusaidia uingie katika ufalme wa ngapi? Wa mbinguni. Hii sadaka, huu ujenzi tunaotoa hapa. Mimi kila siku namwambia Mungu, kila kanisa ninaenda najenga. Hizi kanisa zote ni wenye dhambi. Kwenye nilitoa walikuwa wenye haki. Kwenye nilitoa sadaka yangu kakuta ule mchungaji ni mwenye kweli, anaongeaka na mimi, nikumbuke na mimi. Mnanielewa? Nikumbuke na mimi. Juu kuna sadaka nyingine unapeleka huko, kumbe unapeleka kwa wale waganga wa kienyeji, haiendi mbinguni. Ndio maana ukiwa na mchungaji aliyekamilika kama hao wachungaji, unabidi utoe sadaka yako, kwa sababu unapoitoa ile sadaka yako ya ujenzi, anapoipokea Mungu anapokea. Walikuwa wanatoa sadaka wanaenda kuchoma, zinaenda mbinguni, si ndio? Ndio yetu tunazungumza hapa. Wakitoa wanachoma, zinaenda wapi? Mbinguni. Leo Mungu akatuletea mtu, na huyo mtu ni mchungaji mwenye madhabahu. Anapopokea zile sadaka, Mungu anafanya je? Mungu anapokea. Unapompa masikini, Mungu anapokea. Usianze asubuhi mpaka jioni, wiki inaisha, haujafanya hivi. Haujafanya hivi. Unapofanya hivi, ule mtu anakuambia ubarikiwe, na wewe unapokea. Lakini unaanza mwezi hujaambiwa ubarikiwe. Kisha unasema mahitaji yetu hajibiwi, Mungu haoni. Hebu Mungu anaona. Wewe unaanzaka wiki, mwezi, haujaambiwa ubarikiwe, utabarikiwa kweli?
Juu ya kutoa madhabahu 18:18, mtumishi wa Mungu, kitabu cha Luka, Biblia inasemaje?
Luka 18:18, maneno ya Mungu yanasema,
Ndiyo.
tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema,
Mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema hivi,
Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele?
mwalimu mwema, nifanye nini? Mwalimu mwema, nirithi uzima wa milele. Akasema nini?
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia hivi,
mbona unaniita mwema?
kwa nini wewe unaniita mwema?
Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu.
Ndiyo.
Wazi.
Twende soma.
20. Wazijua amri?
Akamwambia, unazijua amri?
Usizini, usiue.
Akasema hivi, kwa wazijua amri, wewe unaniambia nifanye nini nipate uzima wa milele? Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamwambia, unajua amri? Ndugu, tikisa mwenzako kama anaanza sinzia, kama anaenda kwa shetani, arudie hapa tuongee maneno ya Mungu. Amen.
Amen.
Akamuuliza, unazijua amri? Akasema najua. Amri ikasema nini baba? Amri ya kwanza akasema, akamwambia usizini.
Usizini,
Ya pili akamwambia usiue.
usiue,
Ya tatu akamwambia usiibe.
usiibe,
Ya nne
usishuhudie uongo,
akamwambia usio unashuhudia uongo.
waheshimu baba yako na mama yako.
Akamwambia ya tano, mheshimu baba yako na mama yako. Baba akikwambia mwanangu usioe kale kabinti keusi, usikaoe. Ukioa mweusi na wewe mweusi, mtazala tutoto tweusi. Hamta watoto hawatapata soko. Bwana Yesu asifiwe. Hey, kama tuseme kama Mungu amekuchagulia mweusi oa, lakini kama unaona ni si mbingu uko sokoni, chagua namna unavyotaka. Ukiwa sokoni unachagua namna unataka. Si mnanielewa jameni? Lakini unapochagua mwenyewe ndio ndoa zinakuwa ndoano. Unaanza sema nilioa vibaya, kwanza sikuwa nakutaka wewe, ni kabaya kafupi keusi kaka kembamba. Sasa tulinitongoza, umeniona? Tulikuwa sokoni baba, mimi nimekudanganya? Sasa ukishaachana na kuachika, unakuja tena madhabahuni, baba, mimi nimeshindwa, sasa unibarikie tena mwanamke mwingine. Kanisa liko kwa huyo mchungaji, mchungaji mwenyewe anamwambia potea, potea, nisikuone. Wakati ulikuwa unatongozwa na unatongozewa, ulikuwa sokoni, jicho lako lilikuwa linaona. Leo katakuwa kanamke kabaya, leo kanakuwa kanamume kabaya. Unajua kama mwanamke mbaya, mwanamke hanunuliwi nguo. Si wanaume wote ndio wananunua kama nguo za wanawake. Hanunulie chakula, haletaki chakula. Si wanaume wote wanaletaka machakula. Mengine unapambana nayo mpaka kieleweke.
Hiyo dhambi akitubu. Bwana Yesu asifiwe. Baba, sema neno lako nilikuwa natafuta hapo. Iko hapo chini.
21, 21 inaendelea inasema, akasema, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu.
Samezitoa amri. Ndiyo.
22. Yesu aliposikia alimwambia.